Na jambo la sita ambalo nataka nilizungumze kwa leo ili tuweze kufunga vizuri mada yetu ni kusengenya. Nao huu ni msingi mkubwa wa tabia mbaya. Mwenyezi Mungu katukataza akasema, wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumu, wala msisengenyane nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake alishakufa, alafu mkamchukia anakula kinyaa namna hiyo? Basi kumsengenya Muislamu ni sawa sawa na kutafuna nyama ya ndugu yako ambaye amekwisha kufa. Kusengenya maana yake nini? Ni neno la Kiswahili hasa hili. Maana yake ni kumsema mtu kwa jambo ambalo yeye mwenyewe asingependa kulisikia, na wewe huna uwezo wa kumsema akiwepo. Kama una ujasiri wa kumwambia akiwepo, haisemwi kumsengenya. Ake wako watu tuna mioyo kama hiyo. Ndio maana wakati mwingine ziko bahati sisi tunazikosa. Mie mmoja wapo na watu wananijua. Mie kuna baadhi ya mambo sipati kwa sababu ya hii tabia yangu. Mie tabia yangu, jambo ambalo naweza kulisema hupo, basi na ukuwepo nitalisema hivyo. Sijui tumefahamiana? Kama uko msalani unajisaidia haja kubwa, mimi nikitaka kukwambia nitakwambia vile vile kwa neno lile lile KUNYA. Madhali nataka kukwambia una ku, takumalizia. Madhali nataka kukwambia, na kama sitaki kukwambia basi silisemi. Hii ni hulka hata marehemu babangu, Mungu amlaze mahala pema peponi, alijua, akanambia utakuja kupata tabu sana wewe kwenye maisha yako, kwa sababu mimi tabia yangu kitu nikitaka kukwambia nakwambia, hata ukiwa mkubwa, ukiwa mdogo, ukiwa nani, na kutafutia nafasi tu inayofanana na wewe kuambiwa. Nkishaipata tu hapo hapo, strike an iron while it is hot, kiponde chuma wakati bado kimoto. Au Waswahili wa kwetu kule bara wamesema kambare mkunje bado mbichi, au angali mbichi, akishakauka hakunjiki. Eh bwana we. Haya wa. Kwa hivyo pale pale unamwambia mtu. Lakini tabia hii si watu wengi wanaiweza. Watu wengi wanaweza kusengenya. Wengi sana wanaweza kusengenya. Lakini wanaoweza kumfesi mtu uso kwa macho wakamwambia hasa lile tatizo lake ni kidogo mno wa kutafuta. Ni kama mvi kwenye nywele za mtoto mchanga. Mtoto anazaliwa leo nywele zake, alafu ambiwa tafuta mvi humu, kama utaiona. Huioni. Wachache sana wenye ujasiri wa kumwambia mtu kasoro yake. Na nataka nikwambieni hili linatuharibia sana sisi katika taasisi zetu. Hata kwenye vikao tumeitana kwenye vikao tuelezane ukweli, basi tutasifiana umo masifa tu. Halafu mkishamaliza kikao kila mmoja pembeni, ah, mwenyekiti katuburuza tu. Ulikuwemo mle, kakuburuza vipi? Na wewe ulikubali mwenyewe kuburuzwa ndani ya kikao? Pale ndo pa kusema, unakuja kusema nje vipi? Unaadhini kwenye vibuyu, asikie nani? Sisimizi? Adhini hadharani. Kwa hivyo kusengenya ni msingi mmoja wa tabia mbaya, na unatuletea makundi yaliokuwa hayana maana. Sasa kama mnaelezana ukweli kwenye vikao, kwa mfano sisi Waislamu tuna shura. Kwani maana ya shura ni nini? Kuelezana ukweli vile vile ni moja katika maana za shura. Sasa ndani ya shura hamuelezani, nje ya shura kila mmoja ana wazo lake. Mnatengeneza nini hapo? Ingawa na wako wenye viti wengine nao, haya ajenda iko juu ya meza, sasa anayeunga mkono, anayepinga anatoa macho hivi, unaona da, mwenyekiti wenyewe kishaanza kutolea macho kabla hatujajadili, ndo anataka tuunge mkono au tupinge, mnaanza kubabaika. Leo mwenyekiti naye anatengeneza mazingira sasa ya watu, badala ya kusema kwenye kikao wakaseme nje.
Kwenye ajenda inapokuja kwenye kikao mnasema bwana, hii ndio hoja iliyopo. Napenda niseme wazi kwamba mimi kama mwenyekiti sina msimamo bado kabla kikao hiki ya jambo hili. Tujadiliane mpaka tufikie msimamo. Lakini sasa mwenyekiti mwenyewe keshaonekana kuwa ana msimamo mapema, na hasa ikiwa ana uwezo wa kupanga na kupangua katika uongozi uliopo, nani atasema? Ndio ile hadithi ya kusema wakati fulani panya walishauriana wakasema dawa yake ni kumvika paka kengele ili anapopita tumsikie. Wakasema do, wazo zuri sana hili, ajenda imepita ikapigwa makofi. Sasa nani wa kutoka akenda akamvisha paka kengele? Ndio ikawa kazi ngumu, hakuna panya yuko tayari. Ajenda imeungwa mkono, lakini ilipozaa utekelezaji ikapata upinzani. Sasa na sisi tuna mashaka mengine sana katika misingi ya tabia mbaya. Hata pale ambapo tunatakiwa tukae kuelezana ukweli, tunaanza kuogopana, tunaanza kutishana. Sasa matokeo yake hayasemwi yaliyo ya kweli, halafu yanasemwa ya uongo tu pale na kupongezana na kusifiana, halafu tukitoka nje kila mmoja anamsengenya mwenzake, na hili ni jambo baya sana.